Mpenzi mtazamaji, tuzidi kukupasha kwenye makala yetu spesheli ni kwamba siku za hivi karibuni vijana wengi wanatafuta njia mbadala za kujipatia kipato na kuimarisha maisha yao wenyewe. Mwanahabari wetu Dennis Munyi alizuru kaunti ya Kirinyaga, eneo la Mwea, na kukutana na kijana Zabron Muthike, mhitimu wa masomo ya fedha ambaye ameamua kuwekeza katika ufugaji wa kuku kama mbinu ya kujiajiri na kututayarishia makala yafuatayo.
Mgaagaa na upwa hali wali mkavu ni msemo ambao Zabron Muthike ameufahamu kweli kweli. Zabron ambaye ni mhitimu wa masomo ya fedha ameamua kuwekeza katika ufugaji wa kuku kama mbinu ya kujiajiri. Tofauti na wafugaji wengine wa kuku, Zabron amekumbatia teknolojia ambayo inamwezesha kuangua vifaranga wengi kwa wakati mmoja ukilinganisha na mbinu za kawaida. Anatueleza kuwa mashine hii ina uwezo wa kuangua mayai 3,000 kwa muda wa wiki 3 tu.
For us, the first market is ours because we are doing the incubation. So what we are doing when we produce the eggs, we sell the chicks to other farmers. Currently, we are going global. We are able to supply, in a month we are supplying 3,000 chicks. If you place an order with us, we will be able to supply with you with 3,000 within a month. And that we are maintaining a continuous flow of the market, and we are still growing. We are still in the growing stage, and we have not fully exploited the market. We are still growing, and we are still searching for other market.
Zabron anatueleza kuwa ufugaji wa kuku una pesa na hajutii kuuzamia.
Naam, wanasema mtaka cha mvunguni shati ainame. Tazama jinsi kuku hawa waliweza kuanguliwa kupitia teknolojia ya kisasa ukilinganisha na mfumo wa kale.
Akieleza mchakato mzima, Zabron anasema mayai huwekwa kwenye kiangulio almaarufu incubator kwa muda wa siku 21 na baada ya kuanguliwa vifaranga huhamishwa hadi kwenye chumba maalum kinachojulikana kama brooder.
Ukulima wa kuku ni pesa na ni biashara. Hii ni kilimo biashara. Usifanye kilimo tu ni kilimo. Kuku yako na pesa. If you just maintain the birds, per day you collect a good amount of money every day, which does not require any struggle. You just wake up in the morning, feed the birds, then come and lock your cage. That's all. Then in the evening you are coming and collecting the eggs.
Kwa miezi miwili ya mwanzo, vifaranga hulishwa chakula cha kuku wachanga kinachojulikana kama chick mash kabla ya kuhamia kwenye growers mash. Wanapoendelea kukua, kuku wake wanaanza kutaga mayai baada ya miezi 4.5 tu. Zabron anasema kuwa kuku hawa ni wa gharama ndogo katika matumizi ya chakula na hutaga kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
These are 3 days old chicks from the incubator. Then from here they feed with the chick mash for the first 2 months. Then from 2 months you introduce the grower mash. We are using the Fugo feeds to bring our chicks up. Then from our breed of chicken start laying at 4.5 months. So after the first egg, we introduce the layer mash, which they consume from the point of lay to the end time of laying, which they lay for 1.5 years. For them to give you a optimum output, we prioritize to have them for 1.5 years where they are laying. So these are breed start laying at 4.5. This is the lowest consuming bird, and the birds that can start laying at a very early stage of 4.5 months, 19 weeks.
Lakini anachosisitiza zaidi Zabron ni umuhimu wa kufuata ratiba ya chanjo na kurekodi taarifa za kila siku za shamba. Kwa mujibu wake, hii ndiyo siri ya kuepuka hasara na kudhibiti magonjwa na wadudu wanaoweza kuathiri afya ya kuku.
We have a cooperative that we are doing with it, the marketing, and we have our marketer who is in charge of the market, who is creating the networks, who is responsible for the networks to enable our community around. With that, we have created a cooperative of farmers who are able to produce our breed, and that is what we are market. So we market our own breed.
Kwa kushirikiana na wakulima wenzake, Zabron ameunda chama cha ushirika ambapo wana uwezo wa kusambaza vifaranga zaidi ya 3,000, jambo linalowasaidia kukidhi mahitaji ya soko na kuhakikisha kuwa wana kipato cha kudumu. Licha ya mafanikio hayo, Zabron anasema bado kuna fursa nyingi kwenye soko la kuku ambazo hawajazitumia kikamilifu.
We minimize the manufactured feeds with the organic grown feeds.
Katika kuboresha gharama, wanatumia mbinu za kulisha kuku wao kwa vyakula vya asili, mbinu ambayo inapunguza gharama za chakula kwa kiasi kikubwa. Zabron anahitimisha kwa wito kwa vijana na wakulima wote nchini kukumbatia teknolojia ili kufikia mafanikio ya kweli katika kilimo. Kwa Zabron, ukulima wa kuku sio tu njia ya kipato, bali pia ni ndoto ya kujijenga.
Hivyo himizo linatolewa kwa wakulima na wafugaji kuweza kukumbatia teknolojia hii mpya ya kisasa. Dennis Munyi, runinga ya KU, eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga.